Michezo labda kama karate kwa kiasi kidogo, nimecheza boxing kiasi kidogo, sijui unaona.
Karate zipo hapa.
Kwa hiyo ukija bila gadi nitagawa wastani kwa idadi, sijui unaona.
Mwezi mmoja umepita, kipindi cha mfungo wa Ramadhani, kulikuwa na iftari maalum ambapo iliandaliwa Ikulu. Ikulu rais akaonekana akiwasalimia wauza madafu. Sasa watu wakasema muuza madafu na hapa ipo, na alifanyiwa interview akabisha kwamba hapa haipo. Sasa leo nimegundua kumbe huyu jamaa ni komando, na leo ameweza kuonekana uwanja wa Uhuru, na kama umefuatilia vizuri kabisa utagundua huyu jamaa ndio ambaye aliruka kwenye ndege, yani alishuka kutoka kwenye helicopter kutoka juu mpaka chini na kamba. Utaona namna ambavyo ametua kwenye hii video, lakini yote hayo ameyafanya leo hii huku rais akishuhudia akiwa na viongozi mbalimbali katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Sasa kubwa lilonifanya ni kusanue ni kuhusiana na stori zake kuwa nyingi kwenye mitandao. Watu walimfuata kumfanyia interview na kueleza amelipwa shilingi ngapi Ikulu kwenda kuuza madafu, na kuulizwa pia alitakiwa kupeleka madafu mangapi. Sasa alianza kueleza vitu vingi sana, ambapo alieleza kwamba yeye alichokifanya aliagizwa madafu ya kutosha na akaenda kupeleka kwenye ofisi ya Wizara ya Fedha. Akatoka pale, kumbe ilikuwa inabidi apeleke Ikulu. Akashangaa kwa mara ya kwanza ameona rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Anasema hakuwa amewahi kumuona uso kwa uso, huwa anamuona kwenye mitandao. Anasema alifurahi sana na ameelezea vitu vingi kwamba kuna watu wanadhania ni usalama. Sasa msikilize hapa akielezea kwamba wanaodhania kwamba usalama sio kweli. Lakini baada ya kutazama hichi ambacho amekizungumza, hebu mtazame kwenye hii video mwanzo mwisho leo alivyoshuka juu kwenye helicopter mpaka chini, alafu akaenda kuhutubia. Watu wanasema si ndo yeye huyu? Emtazama, then I'll be back to Minute King Bib. Sana najua kunakuja kusanua miaka 60 ya uhuru wa Tanzania.
Sijui unaona. Wengi wao wanasema kwamba mimi labda ni usalama wa taifa, lakini ni kitu ambacho si kweli. Mimi ni muuza madafu na hapa village nina muda kidogo. Sijui unaona. Na mimi kuhusu hizo mambo za nani sijui za usalama wa taifa mimi sielewi kitu chochote kile. Sijui unaona. Japokuwa kusema ukweli sawa, labda kuhusu michezo labda kama ya ngumi, karate, boxing kidogo.
Kwata mbalimbali ambazo hutumika katika mapigano ya mjini. Mheshimiwa Rais, huyo ni kiongozi wa kikundi hiko, anakuja hapa kwa kazi maalum ya kukuonesha lakini pia kukuelezea kwata mbalimbali ambazo hutumika na askari katika mapigano ya mjini. Mambo haya hufanywa na askari ambao wenye mafunzo pekee. Usijaribu hii kama hujapitia mafunzo maalum. Asante. Na helicopter sasa inaondoka baada ya kumleta kiongozi ambaye ataelezea kwa kina kabisa namna mbalimbali za mapigano ya kwata za mjini. Karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linashiriki ulinzi wa amani katika mataifa mbalimbali ndani na nje ya bara la Afrika. Baada ya muda mfupi kitaingia kikundi cha kusafisha njia kabla ya kikundi cha komando kuja kuonesha maonesho yao ambao wameyapanga na kuonesha siku ya leo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kikundi maalum cha komando kinachotekeleza majukumu yake ndani na nje ya nchi hii kinaingia uwanjani Ili kuonyesha namna gani kinapokuwa katika majukumu ya doria mbalimbali za uchunguzi na pamoja na za kimapigano, namna wanavyoonekana katika jukumu hilo.